Bana, nimeona usajili wa Yanga Afrika. Huyu jamaa anaitwa Fred Duval Ngoma kutokea Congo Brazzaville na Olympique de Safi. Nilimshuhudia msimu uliopita kwenye michuano ya kombe la shirikisho Afrika, walifika hadi hatua ya nusu fainali. Alikuwa ni moja ya viungo bora sana na inawezekana ndo mchezaji ambaye alicheza dakika nyingi sana pia kwenye Botola League pale Morocco, asilimia 99.99 kuliko wachezaji wote. Huyu jamaa hanaga injury status, yani ni mchezaji ambaye anacheza kweli kweli, push to start. Na Yanga wamesajili jembe kweli kweli, kiungo chuma, kiungo mkata shombo, na pale katikati atakata sana watu shanga pale, kwa sababu nimemshuhudia huyu jamaa ana uwezo wa kucheza kama yeye akasimama kama namba 6 pale chini peke yake akazima vizuri kabisa, lakini anaweza akacheza pia kama namba 8. So ni mchezaji ambaye amekamilika sana, risk taker, anaingia sana uvunguni, alafu ni mrefu, height yake vile ambavyo unataka yeye ndo anataka, anaenda hewani, anagonga vichwa, anapiga pasi ambazo zinafika. Wao wanasema anapiga pasi mnyoofu, long pass, sema long range bullet, apiga kwa umbali mrefu na zote zinakuwa na accuracy, zinafika. Oya, Khalid Aucho mpya amezaliwa ndani ya Yanga. Huyu ni Khalid Aucho mwingine ambaye anaweza kupiga pinpoint pass, diagonal pass, zile square passes zote zinafika kwa wakati, alafu yuko very aggressive. Huaga apigi pasi za kurudisha nyuma. Alafu hata ukisema eti umpress, wampress labda watu wawili, yeye jamaa anaweza akatan over pale pale katikati akaondoka. Oya, wamesajili sana wananchi, kuna jambo zito wanataka kulifanya hawa. Wasipoundiwa tume mapema hawa wanataka wafike mbali sana kimataifa, ligi ya mabingwa wanataka wafike mbali hawa. Tayari wanachukua experienced player, wamechukua mtu kama Peter Shalulile na wengine wengi. Kocha naye pia ni kocha mwenye experience. Oya, hawa Yanga hawa msipowaundia tume hawa wanaenda mbali sana hawa, watafika mbali sana. Huyu jamaa anaitwa Fred Duval Ngoma kutokea Congo Brazzaville na Olympique de Safi. Nilimshuhudia msimu uliopita kwenye michuano ya kombe la shirikisho Afrika, walifika hadi hatua ya nusu fainali. Alikuwa ni moja ya viungo bora sana na inawezekana ndo mchezaji ambaye alicheza dakika nyingi sana pia kwenye Botola League pale Morocco, asilimia 99.99 kuliko wachezaji wote. Huyu jamaa hanaga injury status, yani ni mchezaji ambaye anacheza kweli kweli, push to start. Na Yanga wamesajili jembe kweli kweli, kiungo chuma, kiungo mkata shombo, na pale katikati atakata sana watu shanga pale, kwa sababu nimemshuhudia huyu jamaa ana uwezo wa kucheza kama yeye akasimama kama namba 6 pale chini peke yake akazima vizuri kabisa, lakini anaweza akacheza pia kama namba 8. So ni mchezaji ambaye amekamilika sana, risk taker, anaingia sana uvunguni, alafu ni mrefu, height yake vile ambavyo unataka yeye ndo anataka, anaenda hewani, anagonga vichwa, anapiga pasi ambazo zinafika. Wao wanasema anapiga pasi mnyoofu, long pass, sema long range bullet, apiga kwa umbali mrefu na zote zinakuwa na accuracy, zinafika. Oya, Khalid Aucho mpya amezaliwa ndani ya Yanga. Huyu ni Khalid Aucho mwingine ambaye anaweza kupiga pinpoint pass, diagonal pass, zile square passes zote zinafika kwa wakati, alafu yuko very aggressive. Huaga apigi pasi za kurudisha nyuma. Alafu hata ukisema eti umpress, wampress labda watu wawili, yeye jamaa anaweza akatan over pale pale katikati akaondoka. Oya, wamesajili sana wananchi, kuna jambo zito wanataka kulifanya hawa. Wasipoundiwa tume mapema hawa wanataka wafike mbali sana kimataifa, ligi ya mabingwa wanataka wafike mbali hawa. Tayari wanachukua experienced player, wamechukua mtu kama Peter Shalulile na wengine wengi. Kocha naye pia ni kocha mwenye experience. Oya, hawa Yanga hawa msipowaundia tume hawa wanaenda mbali sana hawa, watafika mbali sana. Huyu jamaa anaitwa Fred Duval Ngoma kutokea Congo Brazzaville na Olympique de Safi. Nilimshuhudia msimu uliopita kwenye michuano ya kombe la shirikisho Afrika, walifika hadi hatua ya nusu fainali. Alikuwa ni moja ya viungo bora sana na inawezekana ndo mchezaji ambaye alicheza dakika nyingi sana pia kwenye Botola League pale Morocco, asilimia 99.99 kuliko wachezaji wote. Huyu jamaa hanaga injury status, yani ni mchezaji ambaye anacheza kweli kweli, push to start. Na Yanga wamesajili jembe kweli kweli, kiungo chuma, kiungo mkata shombo, na pale katikati atakata sana watu shanga pale, kwa sababu nimemshuhudia huyu jamaa ana uwezo wa kucheza kama yeye akasimama kama namba 6 pale chini peke yake akazima vizuri kabisa, lakini anaweza akacheza pia kama namba 8. So ni Ni mchezaji ambaye amekamilika sana, risk taker, anaingia sana uvunguni, alafu ni mrefu, height yake vile ambavyo unataka yeye ndo anataka, anaenda hewani, anagonga vichwa, anapiga pasi ambazo zinafika. Wao wanasema anapiga pasi mnyoofu, long pass, sema long range bullet, apiga kwa umbali mrefu na zote zinakuwa na accuracy, zinafika. Oya, Khalid Aucho mpya amezaliwa ndani ya Yanga. Huyu ni Khalid Aucho mwingine ambaye anaweza kupiga pinpoint pass, diagonal pass, zile square passes zote zinafika kwa wakati, alafu yuko very aggressive. Huaga apigi pasi za kurudisha nyuma. Alafu hata ukisema eti umpress, wampress labda watu wawili, yeye jamaa anaweza akatan over pale pale katikati akaondoka. Oya, wamesajili sana wananchi, kuna jambo zito wanataka kulifanya hawa. Wasipoundiwa tume mapema hawa wanataka wafike mbali sana kimataifa, ligi ya mabingwa wanataka wafike mbali hawa. Tayari wanachukua experienced player, wamechukua mtu kama Peter Shalulile na wengine wengi. Kocha naye pia ni kocha mwenye experience. Oya, hawa Yanga hawa msipowaundia tume hawa wanaenda mbali sana hawa, watafika mbali sana bana. Nimeona usajili wa Yanga Afrika. Huyu jamaa anaitwa Fred Duval Ngoma kutokea Congo Brazzaville na Olympique de Safi. Nilimshuhudia msimu uliopita kwenye michuano ya kombe la shirikisho Afrika, walifika hadi hatua ya nusu fainali. Alikuwa ni moja ya viungo bora sana na inawezekana ndo mchezaji ambaye alicheza dakika nyingi sana pia kwenye Botola League pale Morocco, asilimia 99.99 kuliko wachezaji wote. Huyu jamaa hanaga injury status, yani ni mchezaji ambaye anacheza kweli kweli, push to start. Na Yanga wamesajili jembe kweli kweli, kiungo chuma, kiungo mkata shombo, na pale katikati atakata sana watu shanga pale, kwa sababu nimemshuhudia huyu jamaa ana uwezo wa kucheza kama yeye akasimama kama namba 6 pale chini peke yake akazima vizuri kabisa, lakini anaweza akacheza pia kama namba 8. So ni mchezaji ambaye amekamilika sana, risk taker, anaingia sana uvunguni, alafu ni mrefu, height yake vile ambavyo unataka yeye ndo anataka, anaenda hewani, anagonga vichwa, anapiga pasi ambazo zinafika. Wao wanasema anapiga pasi mnyoofu, long pass, sema long range bullet, apiga kwa umbali mrefu na zote zinakuwa na accuracy, zinafika. Oya, Khalid Aucho mpya amezaliwa ndani ya Yanga. Huyu ni Khalid Aucho mwingine ambaye anaweza kupiga pinpoint pass, diagonal pass, zile square passes zote zinafika kwa wakati, alafu yuko very aggressive. Huaga apigi pasi za kurudisha nyuma. Alafu hata ukisema eti umpress, wampress labda watu wawili, yeye jamaa anaweza akatan over pale pale katikati akaondoka. Oya, wamesajili sana wananchi, kuna jambo zito wanataka kulifanya hawa. Wasipoundiwa tume mapema hawa wanataka wafike mbali sana kimataifa, ligi ya mabingwa wanataka wafike mbali hawa. Tayari wanachukua experienced player, wamechukua mtu kama Peter Shalulile na wengine wengi. Kocha naye pia ni kocha mwenye experience. Oya, hawa Yanga hawa msipowaundia tume hawa wanaenda mbali sana hawa, watafika mbali sana.